Champion, baada ya PTA Sabasaba kwa kutoa ubingwa, sasa unakwenda kuutetea. Tuambie maandalizi yako so far mpaka sasa yakoje na ni nini ambacho Watanzania wakitegemea kutoka kwako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri, na napenda kuambia Tanzania sio Bongani tu. Yaani sikumpiga Bongani kusema nimebahatisha, mimi nimepiga Wakongo wengi na nimepiga mabondia wakali wengi. Rank ya dunia namba 1, namba 3, namba 4, hao wote nimepita nao. Kwa hiyo nawaahidi wa Tanzania wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia mchezo mzuri ambao unavyotaka kumpiga mpinzani ambaye ni Sabelo. Sabelo kaja hapa, kacheza na mabondia. Nasema ukweli tu, naamini kabisa Sabelo hapa Tanzania hajawahi kupigwa vizuri, lakini kwa mara ya kwanza safari hii nitaenda kumstopisha ngumi Mbeya.
Sabelo ni bondia ambaye amekuja mara kadhaa nchini hapa, amekuja mara mbili, lakini fight zote zimeonekana kama na sintofahamu. Unaenda kuhakikishia nini Watanzania kwamba Sabelo anaenda kupigwa na kuondoa zile sintofahamu kwa Watanzania?
Na ndio maana promoter Madam Sada aliamua kumleta Sabelo kwa sababu unajua Watanzania wengi walikuwa wanamgusagusa. Mara nyingi anaonekana sintofahamu kwa sababu anaongoza yeye, afu mwisho wa siku utasikia game zinatoka suluhu, game ukapigwa ni kwa ubabaifu. Lakini kwa mara hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kuingia Tanzania kwa sababu naenda kumpiga kipigo ambacho kama alichokutana nacho Bongani hichi kitaendelea zaidi, kwa sababu yani mpaka anahakikisha anashuka ulingoni hawezi kutamani tena mabondia ya Tanzania.
Ilikuwa inasemekana fight inaweza ikawa Dar, hatimaye baadaye imehamia Mbeya. Hii haina athari yoyote kwenye maandalizi yako wewe binafsi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu HB Sadek kama management yangu, maandalizi yako vizuri, sina wasiwasi. Nahisi nikimaliza mahojiano na waandishi wa habari nitaenda kuweka kambi Malawi kwa sababu ya siku 15 zilizobakia. Kwa hiyo nitaenda kuizoea hali ya hewa Mbeya, kwa sababu Mbeya na Tanzania hapa Dar es Salaam ni vitu viwili tofauti. Hapa kuna joto, Mbeya kuna baridi. Kwa hiyo nimeamua kwenda kuweka kambi Malawi kwa sababu vinashabiana hali ya hewa. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi wa Tanzania. Nafanya hivi, nafanya mazuri kwa sababu ya Tanzania na nafanya vizuri kwa sababu ya nchi yangu Tanzania. Kikubwa nilikuwa napenda tu spika bunge na kuja Mbeya, mama unipokee nije kukuonesha kazi ambayo naifanya mwanao.
Baada ya watu wengi kutokuona kwenye ring kwa muda mrefu, hatimaye unarudi na unarudi kwenye ardhi ya nyumbani kabisa. Waambie Watanzania sasa maandalizi yako na kipi ambacho umewaandalia watu wa nyumbani.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mpaka sasa hivi niko poa. Maandalizi yangu in short yako poa na bado yanaendelea. Ila niseme tu watu wa nyumbani wakae mkao wa kula. Sababu mara nyingi walikuwa wakinipigia simu na akituma ujumbe, Mwakyembe lini utakuja kupigana nyumbani? Lakini trip hii namshukuru Sada amempeleka nyumbani. Kwa hiyo watu wajiandae kula bata. Ya, wajiandae, yani wajiandae kula bata kwa Mwakyembe. Yaani hapo ni shangwe mwanzo mwisho. Si unajua hakuna maisha mnyonge. Hakuna maisha mnyonge.
Bana Mwakyembe, Watanzania wengi sasa wanaamini sasa huu ni wakati wa Mwakyembe, lakini ulikuwa nje. Baada ya Sada kukupigia simu kukuambia kwamba kuna mtu anahitaji kufight na wewe, ni nini kilikuwepo akilini mwako haraka haraka na ni nini ambacho utakuwa umewaandalia Watanzania?
Kiujumla mimi nakumbuka mwisho nimecheza fight tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka jana pale Masaki na Allen Kamote. Wengi uwezo wangu waliushangaa kwa nini Mwakyembe anatembea na nini? Walizoea mimi ni mtu wa kufuata. Kwa hiyo niseme tu kile kitu ambacho mmekiona kwa Kamote, yani hiki kinaenda ku exchange kinakuwa kingine, kwa sababu mimi namshukuru Mungu na play miguu yote miwili. Sio zipo nakaa au sio tunakaa. Kwa hiyo mpinzani hata akisema angalie mapambano yangu niliyopigana atakuwa ametoa boko. Ya cha msingi tu akaangalia atakavyokuja pale ulingoni na jinsi nitakavyoanza mimi na yeye mwenyewe vivyo atakavyoanza nitakavyompokea.
Mwakyembe bondia mgumu, lakini akipata mabondia wajanja wajanja hawezi kuchomoka. Ukimsikia mtu anazungumza kauli kama hii, unaweza kumwambia nini kwa?
Hizo nakuwa ni bro, ni bla bla tu. Yaani bado usione kima toka mwaka jana mwezi wa 5 bro. Watu wanachanja mbuga, wanajua kazi yangu. Na wengi wakisema mimi bwana Mwakyembe mchawi, Mwakyembe sijui kwenda karudi, Mwakyembe ana nguvu sana, ukipigwa wiki 2, wiki 3 unaumwa. Sio kweli. Kwenye upande wa training mimi napiga training ya maana. Yaani ukiziona push up zangu kwa siku nakula push up ngapi utashangaa, utasema huyu jamaa kawaida au vipi na anakula msosi wa aina gani? Kwa hiyo ngumi imenyoka nyumbani hiyo. Kaeni mkao wa kula nakuja hapo.
Asante.